Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali bwana. Tumebahatika bwana kwa kukuta hapa Mama Khadija na Osam. Sio kawaida sana siku hizi, hasa Mama Khadija baada ya kusema yeye hataki tena hata kumuona Osam. Na Osam naye akasema anamkimbia Mama Khadija. Nashangaa leo wapo pamoja. Imekuwaje bwana Osam? Kukimbia kote ndio ulikuwa unakimbilia huko?
Wewe unataka akimbilie wapi yani kwa mfano?
Mimi nataka tu kujua yani kukimbia kote alikotutangazia naondoka zangu. Ila iPhone yako
Sina iPhone mimi nishakuwa na iPhone.
Mama Khadija, ukipiga pesa ya maana kabisa, mpango wako wa kununua ni simu gani unanunua?
Simu ya nini wakati mimi nina darubini yangu ndani?
Basi
Mama wanasema mambo yako kiganjani, mimi nikienda kwenye tobo langu mambo yote na skani tu fya. Haya hapa nimeyaona.
mwenzako Osam sasa hivi ana simu yake kali. Alilipigaga boya moja nyumba huko akanunua simu.
Alipiga boya eh? So anakazunguka kote sasa hivi uko kwenye nyumba ya nani? Pale pale alipoipiga sasa kashangae mwenyewe kafika pale pale afu anakaa pale pale. Muulize apata njia kwao anaijua.
Kuna boya fulani hivi alilipiga.
Boya gani? Achana na boya.
Khadija.
Na ndio mimi.
Imewezekanaje kwanza kumleta Osam hapa?
Darubini hiyo. Nimemzumu anifanya kakimbia. Hivi wewe Osam, hivi unaweza kunikimbia mimi Khadija? Mimi mama Khadija.
Sijaamua tu, lakini nikiamua ningeondoka.
Vile ulivyoondoka ulikuwa umeamrishwa na nani?
Mimi mwenyewe
Sasa hivi kwa
sijui.
hujui, utajua tu. Hapa ndo kwa mama Khadija panaitwa Mtakuja. Yaani utazunguka kote kunikimbia mimi mama Khadija. Yaani hata mtangazaji mwenyewe nikisema yaani
Khadija wewe kiboko bwana. Mimi hapana, mimi Khadija nishakwambia mimi shikamoo. Kwanza shikamoo.
marahaba.
Hapo sawa.
Yaani afu umekuja hujaniamkia.
Si ndio hivyo?
Afu shemeji yako hujamsalimia.
Shemeji yuko wapi sasa? Mwanao yuko?
Mwanangu nani? Khadija. Khadija iko ndani.
Sasa shemeji yuko wapi? Asimwite na shemeji naye mwenye mtoto wenu.
Huyu ni shemeji yako.
Sio kwamba mtoto wenu.
Kuwa na heshima. Huyu ni Osam. Au kabadilika sura.
Naona kama umri wa mtoto wako.
Ishi hapo hapo.
Osam, mambo vipi lakini?
Fresh.
Upo kwa jimama. Si ondoke zako wewe, nani amekuleta hapa?
Yazue alafu limkute jambo.
Basi aishe.
Maana utamsababisha ashindwe hata kuongea hapa.
Khadija, hebu tuambie, sisi tumeshaongea na wewe mara nyingi sana, umesema Osam hayupo kwangu. Na Osam tuliongea naye alisema anatoroka. Imekuwaje kwaje? Ni kweli hakuwepo kwako au alikuwepo kwako?
Osam alikuwa hata haipo kwangu. Ila hizi siku mbili hizi mama yake alivyokuwa anahangaika kumtafuta, kuna sehemu nilikuwa nimemuona ana trend, ana enjoy, nikasema yani mimi nipate tabu alafu yeye afurahi, ngoja nimvute. Alafu nilikuwa nishatoka kwa Mwanambago.
Lakini mama yake wameshaonana naye.
Mamake. Huyo mamake. Mamako ulionana naye hivi eh?
Umeona naye mama?
Nakuuliza usinitolee macho.
Ndio.
Wapi umeonana naye na wewe umesema umemvuta?
Siku nyingi tu.
We.
Nilimwekea kioo aone.
Khadija wewe mbaya bwana. Osam alisema nitamkomesha yule. Hebu tuambie kwanza kimeendelea nini?
Hebu naomba kauli yako, Mama Khadija mzuri, Mama Khadija mbaya?
Yaani kwenye kazi wewe ni ngangali.
Niko vizuri.
Okay. Vipi sasa Mama Osam alikuja muongea hapa, mliamaliza au ilikuwaje kwaje? Nakumbuka mara mwisho niliona wewe na Mama Osam mkiongea mambo fulani.
Mama Osam alikuja hapa nyumbani kwangu nikamwambia kama anataka kuja kuwa mimi niwe shoga yake.
Ndio.
Yaani anataka kuwa shoga yake aje yeye na mume wake. Yaani nimwache Osam aje na mume wake ili mimi niwe na mume wake ndani kwangu. Nimpe hifadhi ndo ushoga utanoga. Akaona swala ile gumu. Mwanae nikatalie, mume anikatalie. Kwa hiyo mimi ni mtu aina gani?
Ikawaje?
Ha? Kakataa. Kwa hiyo alikakataa akajifanya kanizunguruka kaenda kwa mganga.
Alienda mpaka kwa mganga.
Kaenda kwa mganga.
Wewe sasa ungeonaje wewe kama sio uongo?
Mimi
Unawake alienda kwa mganga.
waganga wote wa Mwanambago, wa Mizimuni, mimi nimewaweka hapa. Na mimi ndo nilowafundisha.
Khadija una uchawi gani wewe useme mshinde mtu?
Niangalie.
Mpaka waganga wakuogope wewe?
Mimi nikifika kwa mganga yote lazima aseti amri aseme mkuu karibu.
Wewe.
Ha?
Khadija una nguvu gani wewe bwana?
We. Yaani lazima anipe heshima yangu.
Aya, hey, tuambie basi ikawaje sasa huyo mama alikwenda?
Kaenda kwa mganga. Hajajua yule mganga kwamba mimi ni mkuu wa Mwanambago. Yule ni mtoto wetu. Kaenda pale, kazi kaiweza.
Kamvuta huyu. Sasa mimi katika harakati zangu nasikia naitwa, lakini naitwa sehemu, naitwa kwa vitisho. Na mimi sio mtu wa kuogopa, yani niende sehemu mimi niogope? Mimi nikatoka kikazi. Nikasema huyu ananiita na mimi namjia kikazi vile vile. Ningeenda mdogo mdogo angenipiga. Ila nikaenda kingangari. Mwenyewe kashuhudia mziki.
Osam ilikuwaje hapo? Wewe kwanza ulienda na Osam alienda? Ulienda na wewe?
Alijikuta.
Alinikuta huko huko.
Wewe ndio ulikuwa mmeenda na mama.
Mimi mwenyewe nilikuwa kule kule, nimejikuta huko huko.
Kwani waganga gani hao ambao wanaweza kavuta mtu atokee hapo?
Uliza uambiwe.
Ulipofika pale Osam uliambiwa kitu gani? Na nini ulichokuwa unatakiwa ufanye kwa huyo mganga?
Nirudi kwa mama yangu, mama yangu alikuwa ananitaka. Ndo akawa ananiita. Nielezee vyote.
Wewe elezea tu.
Mama Khadija kweli? Sio usije ukaanza kumtesa hapa.
Simtesi. Sasa hivi atakuwa kama hivi unaweza kuongea naye. Analala pazuri. Lakini angekuwa katika yale mazingira yangu asingeweza kuongea.
Ah, sawa
Ndo hivyo bwana, nilipofika pale basi ule mganga kananitibia pale ili ninaniliu nirudi kwa mama yangu. Kweli mama yangu naye pale akawa anachakalika chakalika madawa huku na huku kuna huku, tukawa tumemuita mama Khadija ili tumkomeshe. Kwa hiyo akasema tuna
Mkomeshe Mama Khadija huyu. Huyu anakomaga huyu.
Ndio walikuwa walisema.
Na sura lake kama zindiko.
Walisema hivyo.
tumuite mama Khadija ili tumkomeshe.
Wewe ulichagua Mama Khadija akija afanywe nini?
Auliwe.
Ina maana unipende kiasi hicho mimi niuliwe?
Yaani kutoka moyoni mwako wewe mchane tu hapo, nampenda umpende.
Nampenda ila pale nilikuwa si unajua ushawishi tena mganga.
Alikuwa anamwambia tu mama yako.
Lakini kiukweli umpende. Yaani kama kwa mfano asingekuwepo hapa, wala asingekuwa mchawi. Sawa tuendelee. Umpendi sawa. Haya sawa.
Basi tukamuita pale, tulivyomuita alivyokuja, basi mimi nikajua hapa ndo shughuli ya Mama Khadija amefanyaje, imeishia hapa. Lakini nashangaa nimefika pale Mama Khadija anamkaripia ule mganga.
Mganga anakaripiwa na Mama Khadija. We.
Ningeongea mimi watu wangesema mama Khadija anajitapa sijui nini. Kaongea mwenyewe.
Wewe unaniita unanisumbua unanijua mimi? Wewe mimi si ndo nimekufundisha kazi afu unaita dharau, wewe unaniitaita una kitu gani? Yule anaanza kumwambia samahani mkuu. Mimi tena mkuu?
Na nyapo sasa ndo mnamwaminia mganga wenu kashafanya kazi.
Macho mimi akaanza kunitoa tena mkuu, nikamuuliza wewe si mganga eh? Wewe mimi si mganga. Mimi si mganga nikome.
Alikusaliti.
Mganga tena tukataa tupa bichi bila boya. Basi ikabidi mimi nifanyaje? Nirudi upande wa Maria akasema hapa kama mganga huyu ndo kaweza kunivuta.
Yaani kwa wewe umerudi kimakusudi au ilikubidi?
Yaani kilichonifanya nirudi nimefikiria kama mganga ndo kanivuta mimi nimefika pale. Alafu wewe ndo kumbe wewe ndo mnajua na mtu na udugu wake mganga na mchawi. Bado mimi tena ni mganga niyokondoka na mmaosa kufa sikujui makaburi siyaoni.
Afadhali kumbe heshima unayo.
Ikabidi tu niseme haya basi nakuja. Nikamkataa mama pale kwa mganga mimi. Mama nimemkana.
Ila ingekuwa Mama Khadija sio mchawi usingemkana mama.
Ah, singemkana.
Kwamba unalazimishwa tu na mauchawi yake.
Ila mama nimemkana kuokoa uhai wake. Nimehofia nikisema niondoke na wewe vita itakuwa kubwa.
Mama naye anaendelea.
Hata sijui.
Unamuuliza kuhusiana na nini? Usinikasirishe ujue. Kwa sababu hapo umemuuliza kwamba mama Khadija asingekuwa mchawi mchawi.
Mimi wewe usimtishe. Mimi mwenyewe uchawi ninao.
Wewe nikigeuza bata hapa utahema.
Basi yaishe, yaishe, yaishe. Yaishe, yaishe.
Hey, maana utakuwa uongee ni maana bata hajulikani anakimbizwa, ana njaa au analia au anataka kuongea jambo gani, ndio kitakachokukuta wewe.
Yaishe na Mama Khadija mbona unajicharushaga hivi?
Naanza kukasirika sasa hivi.
Sura kama zindiko, mchawi mkubwa wewe. Basi yaishe, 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 yaishe. Yaishe. Sasa mniombe msamaha.
Sawa.
Omba mwenyewe.
Mbona unaona kwa msaliti sasa tunamuogopa Mama Khadija?
Aniogopi, ananiheshimu.
Kwa Mama Khadija ndo kwamba sasa hivi umesharudi upo ngangali au ndo basi maigizo tu watu mnatudanganya?
Ninachokwambia wewe na wenzio, wewe ujue kama mimi naigiza au na nini.
Basi yaishe. Haya basi nimeshakuelewa.
Yaani mimi ndio niko live. Siongei tena. Yaani sasa hivi yoyote atakuja mbele yangu mimi puf nampuliza. Yaani anapepea kama kipepeo. Pe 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 Pipi. Safari mbele mbele yao. Hivi nikwambie, mimi hapa mtaa mzima sasa hivi, yani sio mtaa mzima, ni sasa hivi, yani tuseme sijui ni dunia nzima, maana nijisifie mimi kwamba mimi ni mwamba, hakuna kunitisha. Kwa sababu yani hata sasa hivi nikikwambia nenda kwa Mama Osam, tuone kama atakujibu. Anakujibu nini? Ananijiweza. Yaani kwanza ndo kwanza atatoa machozi, anakulilia umpe msaada.
Maskini.
Mimi ndo Mama Khadija. Yaani kwanza mimi yani hapa hakuna yani mbwa yoyote au ng'ombe yoyote.
Kuku labda.
Hata bata wananiogopa. Yaani ukiuliza tu Mama Khadija, mtu anakwambia siguse.
Huyu Osam sasa hivi ni mtu wa kawaida au ni msukule?
Amna, yeye mwenyewe si anaongea hapa.
Bado hajaanza kuweka msukule?
Bado.
Siwezi kumweka.
Lakini unahisi kama kuna dalili ya kuweka.
Akileta jeuri, yani mimi sasa hivi sio mtu wa kawaida. Kama zamani vile anaweza kaniambia wewe Mama Khadija si nini? Khadija si. We. Yaani hiyo sauti ni cancel. Yaani namweka anatoa macho kama kajamba ukweni. Yaani hapo siongei naye. Yaani namfanyisha tu kwa ishara.
Mama Khadija nataka tufunge ndoa.
Hakuna. Yaani Khadija si nini? Si nini?
Nipe hati ya nyumba.
Hakuna chati ya nyumba, ile sauti kwio.
Basi sasa umwachie mtoto watu aende kwao.
Wewe unataka kwenda kwenu?
Maamuzi yako tu, mimi nakusikiliza wewe.
Hawezi kwenda.
Ukimwambia aende kwao, kwa hiyo anaweza kwenda.
Njia haijui.
Ukimpeleka mwenyewe.
Yaani nimshike mkono mimi nimpeleke. Subutu. Wewe uliona wapi mtu anapata hela afu anazitoa alipoziiba? Hela nimeziiba nyumba ile. Alafu tena niende nyumba ile nizirudishe hela zenu hizi. We, uliona wapi? Huyu siwezi kumrudisha.
Uliona kwenye video.
Subutu. Yaani mimi sasa hivi mimi Khadija, yaani sema ukweli hata mtangazaji mwenyewe. Kwani unanionaje sasa hivi?
Sasa hivi mimi nakuona kwenye ngozi umependeza, umekuwa kama msichana, lakini nywele sasa ndio kidogo ni mtu fulani aliyekosa maisha.
Sawa.
Usije ukawa umechukia, mimi nimesema kwenye ukweli, labda kama unataka nidanganye.
Ungedanganya hata kidogo.
Nywele ni nzuri, zimekaa kama singa singa hivi za Kiarabu nzuri. Hivi inakuwa kwa sababu hujachana au kwa sababu ya nipenda zinapendeza sana?
Ni nzuri. Ni nzuri, ni nzuri. Osam muone unazionaje?
Nzuri sana. Zinang'aa.
Usisifie unafiki. Maana kwenye darubini naangalia.
Kiukweli kweli.
Haya, ongea. Ongea. Ongea.
Nzuri. Zinang'aa.
Ila mbaya.
Umenitolea macho hiyo eh.
Sasa ndo naziangalia.
Umeniangalia mimi macho.
Sasa nitasema nzuri bila kuziona.
Nilikwambia usiongee kisauti cha kibesi mbele yangu. Bora ongee sauti yako ile. Khadija, si. Nakuona hapa.
Tunaonana.
Kumbe sasa mnaweza tu kumkabishana.
Huyu anataka nyamaze.
Mimi sina kutania na wewe.
Khadija unavyotaka kujikutaniwa hapo. Kama tembea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea na msigalami.